Kwa jina naitwa Alhaji Kashata maarufu Safuno cha Kahawa. Aliwata ni baba Mbilimbi, tajiri wa nuksi, maskini wa bahati na njaa impendezi mtu. Mama, kwanza nataka nikwambie shikamoo kelele, heshima hela.
Tulia, ameamka simu. Halo. Eh.
Shikamoo kelele mama, heshima hela. Usilalamike huna ndugu, huna kitu. Wewe unatembelea gari, mkiwa unatembelea gari utakosa ndugu nyumbani kwako. Hawaishi kama hospitali, kila mtu ana shida na wewe. Lakini wasikie una kazi, hata bali ya msiba wakwambie.
Eh, ukiwa nyumbani
Wajua hata kwambia una kitu utachangia nini?
Haya.
Wewe hujaona mama ntilia anauza chakula mwenyewe anakula makoko. Aheri ya haya kuliko hayo. Kuiba sio kazi, kazi kuwatoka raia.
Wewe mchukue hapo nirushie.
Mashali na bondia kashindwa kutoka raia na umemuua kimara. Mwizi tena watoto ndio wanaua. Kapita huku, ngoja nikimbie, unapokea uwanja mpira kuna mechi.
Amchukue tu huo bwana.
Refa kabwa lazima kapolo, wachezaji wameibiwa wote wana uchungu na mwizi utatokea wapi? Raia wanashirikiana kupiga mwizi kama shirikiana kubeba jeneza. Huyu kaja na jiwe, kaja na nondo, kaja na ubao.
Huyo hajataka kurekodi Anesi huyo.
Na upigaji wa pili wa kihindi, petroli, kibiriti, moto, watatu wa Kiarabu. Mwizi anakata mkono wa kulia takbiri, anakata na kushoto Allahu akbar, anakuambia nenda, kesho utaiba na mkono gani? Hamna mganga zidi ya Mwenyezi Mungu. Huyo mganga nyana naomba Mungu wewe uende upeleke riziki mambo yake yanyooke. Waganga alikuwa zamani ndugu yangu, sasa hivi hamna mganga. Zamani mganga ukienda anakuambia lete Ibiza, lete nazi mbata, lete asali sindano, nyusi la kuku, unga wa sembe, tia kwenye kikaango kavunje njia panda. Mambo yako akiwa safi utaniletea zawadi ya kofia, viatu, sandozi, saa, saki hela. We mganga sasa hivi ukienda anakuambia lete bati 10 kwa sumito mwenyewe umepanga, sio mganga mjengo. Leo mganga anakuambia eti jogoo mwekundu nazi uliokomaa mchele ulionyooka, kuna mchele uliopinda dukani. Agizi samaki bamia udagaa. Kwa mimi mganga atarudisha nyota yako kwa biashara, wateja watajaa dukani.
Hiyo sauti inaingia.
Mbona umeme ukizimika arudishi kama mganga mpaka TANESCO waje. Mama, ukimwi ukondeshi mawazo. Sasa una ukimwi unakula chapati moja, unakonda lishe ndogo. Hiyo ndo jana mwanangu. Baba nigela nikaangalia video. Mimi mwenyewe video kuna haja video hapa. Watoto wanajua kula tu, wajua baba anafanya kazi gani. Mama watoto, mimi naona unga ila mchele uko chuma matembele na kwa mkojo wa levi wani andaa mboga. Gongo la Mboto mabomu walivolia mama alichanganikiwa kaacha mtoto kabeba paka. Paka naye kaganda mgongoni ajua nikilia msala kautuna. Mimi mwenyewe naumwa lakini nakomaa kutafuta maisha nitafanyeje? Mbona umekonda vipi? Ah, unaoga? Nasikia harufu ya sabuni kwenye simu. Nikwambie kitu kimoja, uzuri wa mwanamke ni tabia, sio urembo. Huyo mwanamke mzuri lakini tabia yake sio. Baba yake akija anampikia maini roast. Baba mwanamume akija anapika ugali tembele.